Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza kuna changamoto maeneo mengi kwenye ajira, elimu, afya na vitu vingi ambavyo vinawakabili vijana. Kwa wajibu wa kwanza wa kiongozi wa mwenyekiti wa ngome ya vijana ni kuhakikisha anatoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana baada ya kuwakusanya pamoja. Kwa mfano, mwenyekiti wa ACT Wazalendo, na leo nikumbushe kitu kimoja. Leo uongozi wa ngome ya vijana unaomaliza muda wake tarehe 9 mwezi huu, wanaenda kukabidhi kazi za ngome, kadi za ngome ya vijana kama chanzo chake cha mapato. Kwa hiyo tunaenda kukabidhi fedha na kadi kuwakabidhi mgombea atakayeshinda. Kwa cha kwanza, mapato yatakayopatikana kutokana na ngome ya vijana ni kuhakikisha tunatengeneza vijana ambao wanaweza kutengeneza sabuni zao wenyewe, vijana wanaoweza kutengeneza tofali, kuhakikisha tunapata namna gani hivi vitu wanavyovitengeneza wenyewe wanaviuza katika soko gani. Tukishafanikiwa hayo, tutakuwa na ngome imara ambayo haiwezi kununulika kirahisi na watu wa CCM. Tutakuwa na ngome imara ambayo tukiwaambia vijana nchi nzima jitokezeni kwenda kupinga upuuzi unaofanywa na serikali ya awamu ya 5, vijana watatoka bila woga na bila aibu. Kwa lazima tutengeneze elimu ya ujasiriamali kwa vijana wetu, lazima tuwatafutie masoko ili waweze kufanya biashara zao kwa uhuru na kujitegemea. Asante.
Haya, Bwana Gere, karibu. Nini utatuzi wa changamoto za ajira kwa vijana na ukiwa sasa mwenyekiti wa Ngome?
Mimi Hamza Mohamed Gele, kama ngome ya vijana itaniteua kuwa mwenyekiti, jambo la kwanza nitakalofanya ni kuanzisha miradi ndani ya ngome. Lakini jambo la pili ni kushinikiza serikali iongeze vyuo vya ufundi Tanzania, kwa sababu tutakapokuwa na vyuo vya ufundi vya kutosha Tanzania, watu wakapata elimu ya ufundi, maana yake huyu mtu umemwandaa aweze kufanya kitu kitakachomuingizia kipato. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, hatutashauri kwamba kuwe na vyuo vya ufundi ambavyo vinazalisha wasomi wasiopata ajira. Kwa hiyo pia tutaishinikiza serikali, mashirika mbalimbali ambayo iko ni ya umma yaweze kutoa mikopo isiyokuwa na riba kwa vijana, na mikopo hiyo isiwe na riba. Na huyu kijana anayekopeshwa, sharti la mkopo itakuwa ni kwamba pale atakapoanza kuzalisha kwenye ile biashara yake atakuwa anakatwa kidogo kidogo mpaka pale atakapolipa mkopo wake. Lakini swala lingine ambalo nitafanya ni kushauri serikali, endapo itashindwa kujenga vyuo vya ufundi nchi nzima, basi serikali itumie JKT kutoa mafunzo ya ufundi. Sio tu tunawapeleka vijana kwenda kujifunza mazoezi nini, tuongeze na jambo la muhimu kwamba vijana wanaoenda JKT pamoja na mafunzo mengine wapewe mafunzo ya ufundi ili huyu kijana aweze kujikomboa kiuchumi, na sio kama sasa. Leo hii kwa mujibu wa sheria na utaratibu, kila halmashauri inahitajika itoe 4% ya mkopo kwa vijana, 4% ya mkopo kwa akina mama na 2% ya mkopo kwa ajili ya walemavu. Lakini tumewasikia na nyie ni mashahidi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakitoa kauli ya kuudhi. Kauli yenyewe wakisema kwamba hatuwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Sasa hiki chama ambacho kinawaita watu wengine ni mbwa, lakini wakati huo huo chama hicho kinachukua kodi kwa mbwa.
Kwa hiyo kodi ya mbwa ni tamu, lakini kurudisha manufaa kwa huyo mbwa uliochukua kodi yake ndio inakuwa matatizo. Hilo swala, endapo nitakuwa mwenyekiti Ngome ya Vijana Taifa, sitakubali litokee. Na nimalizie la mwisho, endapo nitakuwa mwenyekiti Ngome ya Vijana, siku ambayo nitapitishwa ndani ya siku 14, na waahidi vijana na ninaomba walipe sapoti, tutatafuta mwanasheria na tutaifungulia serikali kesi kwa kutoa mikopo ya vijana na wakina mama na walemavu ambayo ni 10%.
Haya, asante. Sasa tuelekee kwa Bwana Moga. Nini suluhisho yako endapo utakuwa mwenyekiti wa ngome hii kwenye upande wa vijana, hasa swala la ajira?
Mimi kama Bwana Moga, endapo nitapata nafasi ya kuongoza ngome ya vijana, kwanza ni lazima tutambue changamoto ambazo vijana wanakutana nazo kwenye upatikanaji wa ajira. Kitu cha kwanza, kwa sasa kumekuwa na mfumo mbovu wa namna ambavyo watu wanapewa ajira zao. Tumeona ukitaka kupata ajira sasa hivi unakuta ni kijana tu umetoka direct from university, unaambiwa moja ya kigezo ni experience. Lakini kitu kingine wanaangalia wewe ni mwanachama wa chama gani. Tunaangalia hata kwenye zile salamu za kutoka kwa mshauri wa chama chetu ya kukaribisha mwaka, alizungumza moja ya changamoto kubwa ambayo inawaathiri Wazanzibari, huwezi kupata ajira kama si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa haya yote kwa sababu ukishajua, kitu cha kwanza ni lazima uyakemee kwa uwazi. Apatikane mwenyekiti kwanza ambaye anaweza kuyakemea haya kwa uwazi bila kuona aibu. Lakini cha pili, lazima tutengeneze mfumo wa kutoa elimu ya ujasiriamali. Tunakutana na asasi mbalimbali ambazo zitawafundisha vijana kwamba sio kile ulichokisomea ndicho kitakiwa uende ukifanyie kazi. Watu wafundishwe pia kwamba kuna vitu unaweza ukavifanyia kazi nje ya elimu uliyopata darasani. Kwa hiyo kazi kubwa ni hii, watu wapewe elimu ya ujasiriamali. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho ni cha mwisho, ni lazima tuwe na namna ya kubuni miradi. Tubuni miradi mbalimbali ambayo itawasaidia vijana kuweza kujiajiri ili tuweze kuondokana na hii shida ya ukosefu wa ajira. Lakini hayo unafanyaje? Ndio tunarudi kule mwanzo niliposema kwenye vipaumbele vyangu, kazi hii hapaswi kufanya Moga pekee. Ndio maana tunataka kuwa na ngome imara ambayo imekamilisha muundo ili watu wote mikoani wawe na nguvu wa kuyapata mawazo ya Moga na kuyaendeleza mbele. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo machache.
Haya, Bwana Masabu, suluhisho la ajira, karibu.
Asante. Sisi vijana mtaani tuna hoja yetu, tuna msemo wetu mmoja huwa tunasema kwa ground mambo ni tofauti. Yaani namna ambavyo tuna serikali ya awamu ya tano inatuhubiria kuhusiana na mambo ya ajira, na ukienda kwa ground huko chini huko mambo ni tofauti sana. Lakini lazima tu swala la ajira tulicategorize kwa vipengele viwili. Moja, ajira rasmi. Mbili, ajira ambazo sio rasmi. Kuna takwimu imetoka majuzi hapa inasema vijana wanaohitimu vyuo vikuu Tanzania 50% hawana uwezo wa kudeliver kwenye maeneo yao ya kazi kitu walichojifunza shuleni. Na hii inachangiwa na serikali kwa sababu ya vipaumbele vyake vya mikopo. Mtu hana passion ya kusoma ualimu, ana passion labda ya kusoma kozi nyingine, labda ugavi, lakini analazimika kwenda kusoma ualimu ili apate mkopo. Kwa hata akiajiriwa kwenda kufundisha wale watoto wetu, hana ule uwezo wa kudeliver kwa sababu sio passion na kitu kinachotoka ndani yake. Kwa hiyo kwenye ajira rasmi ni lazima ngome yetu ipate mwenyekiti ambaye atakwenda kuishinikiza serikali kuhakikisha vipaumbele vyake vya mikopo inapitia sheria yake ambayo mimi nasema ni mbovu ya vipaumbele vya mikopo.
Mtu anayepata nafasi ya kufika chuoni basi awe na access ya kupata mkopo na aweze kusoma. Na takwimu zinaonyesha zaidi ya 50% ya vijana wenye sifa wanakosa nafasi ya kujiunga vyuo vikuu kwa sababu hawana uwezo wa kumeet zile gharama. Lakini swala jingine ni kilimo. Serikali ya Rais Magufuli inajinasibu kwamba ni serikali ya viwanda. Huwezi kuwa na viwanda kama huna raw materials. Raw materials zinatoka wapi? Zinatoka kwa wakulima. Watu wanalima, wanaleta kwenye viwanda, viwanda vinachakata, product zinapatikana, product zinauzwa, ndio tunatafuta masoko na vitu vingine vyote. Lakini toka serikali ya Rais Magufuli imeingia, tumeona kumekuwa na kasi kubwa sana ya viwanda ku shut down. Kwa mfano, mwaka wa pili wa Rais Magufuli kuwa madarakani, zaidi ya biashara 3,600 zimefungwa. Na leo kuwasikiza mawaziri wa Rais Magufuli wako proud kwamba biashara zinafungwa na biashara nyingine zinafunguliwa. Hatuwezi kujenga taifa la namna hiyo. Kuna mikoa ambayo ipo karibu na nchi za jirani. Kwa mfano, mkoa wa Songwe kule Tunduma, watu wamefunga biashara Tanzania, wameenda kufungua biashara Zambia. Mkuu wa mkoa anaenda kuwabembeleza warudishe biashara Tanzania. Kwa hiyo changamoto ya ajira lazima tuiangalie katika muktadha huo. Ukiua kilimo, that means automatically unakwenda kuua viwanda. Kwa product ambazo zinatoka kwenye kilimo kwenda kwenye viwanda haziwezi kufika kwa sababu kilimo kimekufa. Leo tunapozungumza, watu wa korosho huko Mtwara wanalia, mahindi wanalia, yani hakuna zao ambalo liko stable in price kwamba vijana wataenda kulima. Na vijana wetu, ngoja nikwambie kitu, wala hata hawahitaji elimu ya ujasiriamali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.